Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tunakutana kwa ajili ya kupiga story kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Recap na Mando. Nataka tuzungumzie video ya sherehe ya Harmonize. For real, one of the best video nimeiona kwa mwaka 2024. Video bora kabisa. Nimeangalia color za videos, nimeangalia scenes, nimeangalia video vixen, nimeangalia ma video king, nimeangalia mixing ya kila kitu, location alizotumia ni hapa Tanzania, lakini ukiangalia unaweza kusema ni mbele yani. Vibe, energy ya Harmonize, dressing za Harmonize. Unaelewa vizuri eh? Yani kiukweli hii video ni iko point yani kwenye kila kitu yani. Wakati unatangaza unasema unakuja kutoa video bora, movie. Kwa unatangaza kwa mara ya kwanza, mimi nilianza kupata doubt kwa sababu Harmonize iliandika one of my music video coming out this Friday. As I told you, we have been working. Aha. Akasema ametumia gharama ya milioni 150 kushuti hii video. Of course, inawezekana ikafika au inawezekana isifike, lakini kiukweli ni kwamba Harmonize ametoa video bora sana kwa mwaka 2024, moja ya video bora. Unajua wasanii wetu huwa hawawezi kuwekeza kwenye vitu vya msingi kama video. Ukiamua kutoa video, fanya video kweli. Kama umeamua kutengeneza kitu, umeamua kuinvest kwenye video, invest kweli kwenye video, kwa sababu you never know. Kuna watu wengine wanavutiwa na wimbo, lakini kuna watu wengine wanavutiwa na video. Kwa mfano mimi sherehe nimekuja kuvutiwa na video, nimerudia karibia mara kadhaa, moja ya video bora. Yaani hiyo haina ubishi yani. Vitu vingine tusianze kupepesa macho. Hii sherehe ni moja ya video bora Tanzania na inaweza ikaingia kwenye ushindani wa video kali Afrika. Yaani ukitaja ushindani, moja ya video ambazo zitaingia kwenye ushindani wa video kali barani Afrika ni hii ya sherehe ya Harmonize. Bonge moja la video. Yaani hii haina ubishi kabisa. Nini ambacho imepunguka pale kwenye hiyo video? Kitu gani kimepungua pale? Nini? Sini za kibao, sini ziko nyingi, ma video vixen wako wengi kuonyesha kwamba yuko kwenye sherehe, unaelewa? Kila kitu on point, vibe la Harmonize, energy ya kuimba ya Harmonize, dressing the way anavyobadilika katika kila sini. Hicho ndio kitu ambacho mimi kimenivutia zaidi. The way anavyo change katika kila scene, anabadilika mavazi na nini, dressing zake. You understand? Boti kule kwenye bahari, yani inaonyesha kweli hii ni sherehe. You understand? Which is kuna ujumbe pale pia. Ujumbe upo kwenye huu wimbo, sio kwamba tu ni sherehe, kuna ujumbe pale uko kwenye wimbo pia. Unajua kuna mtu anazungumza akatumia gharama kubwa kwenye video, halafu nakuja kuiona video ya kawaida. Kweli video ni kali. Hiyo haina ubishi. Na mimi nimependa tangu mwanzo tunazungumza kwenye wimbo wa sherehe, nilisema Harmonize amekuja na sound mpya. Tulishakuwa na series ya mapiano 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 mapiano, unaelewa? Lakini Harmonize akaja na sound ya sherehe. Uongo mbaya, different sound. Sound ni kali sana. Yaani mimi ukinitajia moja ya wasanii wenye melody kali ni Konde kabisa. Yaani hiyo vitu vingine mimi waga kikweli namzungumziaga Harmonize, lazima namwambia ukweli, lakini katika hiki lazima tukubaliane. Harmonize ni mwandishi bora. Hilo la kwanza. Pili, Harmonize ni tajiri wa melody. Nenda kaangalie nyimbo zote za Harmonize, kama utakuja kukuta kuna sehemu hata melody zinafuatana. Nenda katafuta, alafu nenda katafuta collab alizopewa Harmonize, angalia uandishi wake, angalia the way anavyotamba kwenye wimbo. Anaweza akabadilika mara mbili. Nenda kaangalia Sesema ya Ray Vanny alivyobadilika katikati ya wimbo. Sound mpya nimeiona kupitia sherehe. One of the best sound kabisa. Ni nyimbo kali, nyimbo ambayo haihitaji kucomplicate, iko simple inajieleza. Yaani nyimbo iko simple inajieleza, ina uandishi bora. Yaani unasikiliza wimbo wa sherehe, unaweza ukahisi labda mtu anasifia sherehe, lakini mwisho wa siku anakuhamasisha na wewe fanya kazi, tafuta pesa. Unaelewa? Tafuta pesa ndio maisha. Huwezi kufanya sherehe kama huna pesa. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo inahamasisha sehemu inaileta usherehe, lakini kuna sehemu inahamasisha ufanyaji kazi, watu wapambane, vijana. Best of the best. Moja ya video bora nimeishuhudia 2024, siwezi kuacha kuitaja ngoma ya sherehe. Na wasanii wetu wengi hawatengenezi video kali, na ndio maana hata kwenye video kali barani Afrika siku hizi hatuwezi kuingia yani. Yaani siku hizi hatuwezi kuwekwa kwenye moja ya video unaambiwa video bora inatoka Afrika, inatoka Tanzania. Hatupo kwa sababu wasanii wetu wamekuwa na mikono mifupi sana kuwekeza kwenye upande wa video, which is video sio kitu cha msingi kwenye wimbo. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wanapoingiza pesa, video inatumia gharama kubwa kuliko audio. Lakini audio ndio inatengeneza pesa nyingi kuliko video. Angalia tofauti yake ilipo hapo.
So msanii unapo invest kwenye video, jua kwamba hela ya kulipia, hela ya kurudisha hiki ulicho invest kwenye video utaipata kupitia audio. Ndio maana nawaambia kwa wasanii ni heri mara mia ukawekeza kwenye audio alafu ukawekeza kuifanyia promo kwenye platforms ambazo zinaingiza pesa kama Spotify, iTunes na Apple Music. Msanii we chagua kitu kimoja. Mimi wimbo wangu natoa audio na video au naachia audio tu, video yake nafanya video lyrics. Ndio wasanii wengi wanafanya sasa hivi duniani. Anafanya tu video lyrics anaacha. Yaani unaweza ukakuta katika album nyimbo 10, msanii kafanya video nyimbo 5 tu au 3. Ana maana yake. Kuna vitu labda anataka kutangaza kwenye wimbo, kuna matangazo anataka kuweka pale, kuna masponsor na nini, ana maana yake. Lakini asilimia kubwa wasanii wakubwa hawatoi video. Unaelewa? Yaani sasa hivi anatoa video tu kwa ajili, yani unajua, ndio maana nakwambia video asilimia kubwa zinatoka, kuna mtu anataka kufikisha, kuna ujumbe anataka ufikishe mtu aone na macho. Sasa kama umetumia milioni 150, hiyo milioni 150 unairudishaje? Kupitia video YouTube? No, haiwezekani, haiwezi kurudi hiyo. Lazima utegemee pia Spotify, Boomplay, nini ndio zikurudishie hela. Zinarudishaje hela kama ufanyi promo? Hilo ni swali lingine hilo. Ndio maana nikasema moja ya video bora kabisa ni hizi sherehe za Harmonize. Harmonize ni mwandishi bora. Hii naongelea sio kwa Harmonize, naongelea overall. Overall. Hata ukiangalia video ya Komasava ya Diamond, yeye anakuambia katumia karibia dola 400,000, ambaye ni karibia milioni 900 kule. So unatengenezaje pesa? Komasava inawezekana kwa sababu mimi na uhakika kabisa wanao view wengi na wanao stream wengi wimbo wa Komasava, asilimia kubwa hawajatoka Tanzania. Hata kule Spotify, kwa sababu Tanzania watu wangapi wanatumia Spotify kuangalia wimbo? Kati ya Spotify na YouTube, mtu yuko tayari akaangalia YouTube sio Spotify. Kwa hiyo ukiangalia hata namba zinazotengenezwa kupitia Spotify, asilimia kubwa sio wa Tanzania. Hiki nawaambieni hiki. Namba za Spotify ambazo tunaona wasanii wetu wanapata, asilimia kubwa sio wa Tanzania. Asilimia kubwa ni watu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tanzania ni YouTube. Yaani hiyo haina ubishi, labda Audiomack na Boomplay kidogo. Tanzania ni huku, hii mitandao mingine, Spotify, iTunes na Apple Music, watu wengi hawaendi huko. Mimi niwaambieni kitu moja. Kwa nini watu wengi hawapo Spotify, iTunes, Apple Music? Hizi application watu wengi hawapo. Sisi bado hatujaufanya muziki kuwa sehemu yetu ya maisha. Kwa mfano, WhatsApp, Instagram, TikTok, hizi application, Twitter, nao ni sehemu ya maisha yetu. Yaani leo mtu akinunua simu lazima awe na WhatsApp, lazima, kwa sababu ndio sehemu ya kuwasiliana. Lazima awe na Instagram, ndio sehemu ya kutangaza biashara zetu. Hapo tumeifanya hiyo mitandao kama sehemu ya maisha yetu, ni lazima tuwe nayo. Lakini leo nikuulize swali, watu wangapi wana Spotify kwenye simu zao na iTunes na Apple Music? Sio kuwa nazo tu, unaweza kuwa nao, unazitumia? Jibu litakuja hapana, watu wachache wanazo. Maana yake ni kwamba bado hatujazifanya hizi application kuwa sehemu yetu ya maisha. Bado tuna safari ya kupromoti ili Watanzania waifanye kama sehemu ya maisha yao. Wenzetu nje ni vitu vya kawaida. Huwezi kusikiliza muziki sehemu nyingine bila kuwa na hizo application. No more issue. Sisi bado tunaamini muziki ni luxury, sehemu ya starehe. Bado hatujautafsiri muziki kama sehemu ya nini? Ya ajira kwa vijana wetu. Unanielewa point yangu vizuri eh? Bado tunaamini muziki ni sehemu ya kiuni na sehemu ya starehe. Bado hatujaufanya muziki kama sehemu ya maisha yetu na sehemu ya ajira kwa vijana wetu. Na ndio maana leo mzazi akimwona mtoto anaingia kwenye muziki anaamini huyu mwanangu anaenda kupotea nini. Lakini wenzetu wakiona mtoto wao anaingia kwenye muziki wanaona huyu mwanangu amekuwa na akili, anaenda kutafuta maisha. Watu pekee wa kuwafanya watu waamini hivyo ni wasanii. Wasanii wanatakiwa wafanye promo kweli kweli ili tuweze kuwapata watu wengi Spotify, iTunes, Apple Music. Nao tuna uwezo wa kuwapata watu wengi YouTube kwa sababu YouTube imekuwa ajira. Watu wengi wanatumia YouTube. Watu wengi wamejiajiri kupitia YouTube. Watu wengi wanatengeneza content YouTube. Watu wengi wanatengeneza content TikTok, Instagram. Lakini vipi Spotify na iTunes?
Mimi light ningekuwa na uwezo, nikiambiwa mshauri msanii, mimi nitamshauri msanii awekeze kwenye audio na promo kuliko kuwekeza kwenye video kabisa, kwa sababu na uhakika video ni ngumu kukutengenezea pesa nyingi. Harmonize umetumia ndio milioni 150. Utatengenezaje milioni 200 ili upate faida? Kwa sababu ili upate faida kupitia wimbo wako ni utengeneze milioni 200, 300. Kama hujafika milioni 150, maana yake ni hasara, si ndio? Kama ni hasara, wewe unapenda hasara, unapenda faida? Jibu litakuja, kila mtu anataka faida. Kama umetumia milioni ya 150 na umepata hasara, kuna haja gani ya kuweka video wakati kumbe audio inaweza kanilipa zaidi kuliko video? Ndio maana nilitolea mfano wimbo wa Tetema wa Rayvanny. Rayvanny katengeneza pesa nyingi Spotify kuliko YouTube. YouTube una milioni 80 kitu, lakini Spotify una milioni 40 na kitu, lakini katengeneza hela nyingi Spotify kuliko YouTube. Kwa hiyo Tetema imemuingizia Rayvanny hela Spotify. Unaelewa bosi eh? Kwa maana yangu ni kwamba light ingekuwa ni mimi uwezo wangu, ningewashauri wasanii wetu wawekeze kwenye audio na kwenye application za kuuza nyimbo. Nikisema kuwekeza kwenye audio maana yake ni kwamba tutawekeza Spotify, tutawekeza iTunes, tutawekeza Apple Music. Kule ndio kuna pesa. Lakini tuwekeze kwenye promo. Bora nitoe hela nifanye promo, watu wakastream wimbo wangu. Video asilimia kubwa ni hasara. Kwa kweli shout out sana Harmonize, of course. Video ni nzuri kiukweli. Inaweza ikachukua hata tuzo, hiyo sifa inazo. Kuchukua tuzo inaweza kabisa, sababu ni miongoni mwa video bora. Ingawa najua challenge wasanii wengi wataipata kupitia Komasava. Komasava ina vigezo vingi sana vikubwa vya kimataifa. So najua challenge itakuwa pale, lakini najua pia inaweza kupata tuzo pia. Kwa hiyo sana Harmonize, umejitahidi.